Sasa leo ikiwa ni siku ya upangaji uzazi, upangaji uzazi ni swala ambalo familia nyingi zimekumbatia kuhakikisha kwamba zinapata idadi ya watoto wanaoweza kuwalea. Lakini baadhi ya jamii humu nchini watoto ni ishara ya mali na wanawake eneo hilo wanalazimishwa kuzaa watoto wengi kufanikisha hilo. Mwanahabari wetu Violet Auma amezungumza na baadhi ya kina mama katika eneo la Navakholo katika kaunti ya Kakamega, na kama anavyotuarifu ni kwamba wanawake eneo hilo wanapitia changamoto kupanga uzazi, kwani mila na desturi eneo hilo zimepiga marufuku hilo, huku watoto wakiaminika kuwa mali.
Safari yetu eneo la Navakholo inatufikisha kwake Gentrix Wekesa. Tunamkuta akianika maharagwe. Maharagwe yenyewe ni mengi, ila pia watoto wake ni wengi. Msimu huu amepata angalau mavuno ya heri. Namna alivyo na midomo mingi ya kulisha, pia ni mwingi wa fikra kuhusu uamuzi wa kibinafsi unaomtatiza. Usilolijua ni kuwa Gentrix ambaye ana umri wa miaka 30 anatarajia mwanawe wa 11 akiwa na ujauzito wa miezi 3.
Hao watoto ni mwaka moja, huwa namaliza mwaka nina pole nikianza tu kwenda period mwaka moja mwingine, mwaka ikipita mwingine. Hata sasa niko na mimba miezi 3.
Cha kusikitisha zaidi, ametaka kupanga uzazi, ila suala hili humkera mmewe kila wakati anapomtajia.
Sasa naye akasema kama hautaki kuzaa hapa watoto usinioleke. Nikajaribu kumuelezea vile maisha inaendelea, akakataa. Nikaenda hata hospitali nikauliza sister. Sister akasema tu weka tu uone kama atakufukuza. Hakika nikaweka shindano ya miaka 3. Vile nilikuja na akasema ni nini hii yenye umeweka hapa? Mimi nikamwambia mzee, hata basi nitazaa tu watoto lakini wacha hao wakue kitoko, sababu ninatafuta kwa nguvu zangu na kuzaa kila wakati nitaisha nguvu. Akanichapa mpaka tukarudi huko, akaenda wakatoa shindano na tulienda tu naye na akasomea huyo sister, alikuwa Sister Julia. Akamwambia mambo ya kuharibu mabibi za wenyewe hapa, mjue kitu yenye iliwaleta. Sasa nikaamua tu acha nimsalie vile anataka.
Na hata alipojaribu kutumia mbinu aliyoshauriwa ya kupanga uzazi akaishia kujuta.
Nikakuchako na trust siku zingine, siku ingine akarusha kwa choo. Akasema hiyo hapana. Akasema hakuna mahali nitaenda, wacha nivumilie tu.
Lakini mbona jamii ya Banyala kupuuzilia mbali upangaji uzazi?
Niko na watoto 20. Hii mambo ya mabibi kupanga uzazi hatutaki. Nataka tu aongeze. Ukikosa watoto wanakucheka. Bora afikishe tu yenye nataka. Akifikisha kama 22.
Mila na tamaduni za eneo hili ni mzigo ambao akina mama wamezidi kubebeshwa, baadhi wakilazimika kutafuta huduma za upangaji uzazi kisiri.
Sasa kulingana na kimila, at least ukuwe na watoto 12 ndio wataona umefanya kitu.
Wahudumu wa afya wamekiri kuwepo changamoto ya mtazamo eneo hili kuhusu swala la upangaji uzazi katika jamii hii.
Wamama wengi huwa wanarudi, akifika anakuambia sister, nimejiiba tu kutoka nyumbani, mzee ameenda kazi, tafadhali nidunge tu ya miezi 3 na usiniandikie mahali, niambie tu siku ya kurudi, halafu nitaishika kwa kichwa ama naenda kusave kwa simu. Lakini hataki kuenda nyumbani na karatasi imeandikwa, kwa sababu wanasema wazee wanatafuta mpaka ndani ya manguo, na akipata ni kuchapwa ama afukuzwe. Halafu wengine wenye tunawekea ya 5 years, kuna mwingine alifika nyumbani, mzee alipata iko, alichomoa na mikono hizo rods mbili. Mama alirudi kama zimechomolewa na akasema tafadhali mnidunge ya miezi 3 kwa sababu hiyo hatajua kama iko.
Wahudumu hawa wanaendelea na hamasa miongoni mwa akina mama wanaofika hospitalini kujifungua, ambapo asilimia 50 ya akina mama hao angalau hutoka hospitalini na mbinu mwafaka ya kupanga uzazi.
But there are some who come back after, that is at 6 weeks, wakileta watoto wachanjwe shindano ya kwanza. Most of them wanachukua a method.
Violet Auma, TV47, Kakamega.